Bwana, mambo vipi? Naitwa RodLine na leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kutengeneza website kwa kutumia HTML na CSS. Mwisho wa hii course utakuwa na uwezo wa kutumia HTML na CSS, na mwisho wa hii course utakuwa na uelewa mzuri kuhusiana na HTML na CSS, kwa sababu tukitengeneza hii website nitaelezea kila kitu ambacho inabidi ukifahamu kama wewe unaanza kujifunza kutumia HTML pamoja na CSS. Kwa leo hatutatumia frameworks kama Bootstrap, Tailwind, tutatumia tu pure HTML na pure CSS, kwa sababu ukifahamu CSS nzuri itakusaidia pia kwenye kumaster hizi frameworks, kwa sababu frameworks pia zimetengenezwa kutoka kwenye CSS. Okay? Let's jump to the screen ni kuonyeshe. Okay? Na website ambayo tutaitengeneza leo nadhani ni hii hapa. Okay? Yeah, ni hii hapa. Ina maana website hii hapa ndo tutatengeneza leo. Kwa hiyo tutakuwa tunafatishia, nikisema tunafatishia ina maana tutakuwa tunaangalizia hii picha ambayo ni kama tunaita UI UX ambayo nimeitoa kwenye Figma, then tutakuwa tunatengeneza the same thing ambacho inafanana na hivi. Utofauti wa hii ni kwamba hii ni picha, lakini ambacho tunataka kutengeneza ni website, okay? Kwa ambacho tutakifanya ni kwamba tutakuwa tunaangalia kitu ambacho kiko hapa kwenye hii template, okay? Then tunaitengeneza kwa kutumia HTML pamoja na CSS code ili mwisho wa hii course, mwisho wa hii video tuweze kuwa na kitu kama hiki hapa. So naweza nika zoom out ukaona jinsi gani inaonekana, okay? So hii hapa ndiyo tutakayokuwa tunatumia leo hii, okay? Nitakuonyesha kila kitu ambacho kiko hapa na jinsi ya kufanya hivyo, ambapo tutaanza jinsi ya kutengeneza navigation menu pamoja na jinsi ya kutengeneza hii home landing page. Kila kitu nadhani kitakuwa very good, okay? So let's jump back into the screen. Ukija kutumia HTML kama ni mara yako ya kwanza kwenye hii video, tutatumia Visual Studio Code. Visual Studio Code ambayo ni code editor ambayo nitaitumia leo, okay? Kwa hiyo utaingia kwa hapa Google, utaandika tu Visual Studio Code, Visual Studio Code hivi, Visual Studio Code, Visual Studio Code, Visual Studio Code editor, okay? Ambayo hii hapa first choice nitai-click, then utai-install. Ukiinstall hii ndio itakusaidia uweze kuitumia hivyo. Kwa hiyo itategemea pia unatumia aina gani ya code editor. Kwa mfano hapa mimi ninatumia kwa mfano mimi hapa ninatumia Windows kwenye kompyuta yangu, kwa ina maana hii hapa ambayo nitaitumia itakuwa ni for Windows, okay? Kwa hiyo nadhani unaona hapa inaniletea download for Windows, na I'm going to go on nita download for Windows, okay? Yes. Na ukishamaliza kuidownload ina maana itakuja itakuwa hivi uki open, okay? So niki open kwenye screen yangu inakuwa inaonekana design hii. So this is my Visual Studio Code, okay? Yes. Kitu ambacho nakifanya tukishatengeneza Visual Studio Code, tunakuja kutengeneza folder ambayo itabeba kodi zetu, okay? So nikija hapa kwa mfano, nikija hapa nadhani umeona hii ndo desktop. So naweza nikaja hapa nika click hapa folder, then nika generate new folder. New folder ambayo na generate hapa nitaiita HTML. Nitaiita labda HTML website. Okay? Nitaiita HTML website. Ina maana hii hapa ndo itakuwa inatumika kwa ajili ya kutengeneza website. So ukishatengeneza hii folder, ina maana hii folder ndo itabeba kodi zote ambazo zitatumika kwenye website yako. Okay? So ukishamaliza kuicreate hii, unaidrag unaiweka hapa sehemu ya timeline ambapo ndo kwenye Visual Studio Code sasa. Na nikiexpand hapa utaona kwamba hizi ni AdSense ambazo zinatolewa hapo, naweza nikazitoa. Unaweza kuangalia hapa tunakuwa tunaona kwamba hapa kuna HTML ambayo ndio ile folder ambayo tumetengeneza kwenye desktop. Nadhani unaiona hapa, ipo hapa kwenye Visual Studio Code. Okay? So ukishaweka hii hapa nani hii HTML, tunaanza sasa kutengeneza. Tukishaweka hii folder yetu, tunaanza sasa coding. Okay? Tukishaanza coding, tunaanza sasa kwa kutengeneza index.html, index.html, then tutatengeneza style.css, then tunazilink up. Okay? Let me show you how to do it. Ukija hapa, ukiclick hapa, ukiangalia hapa, ni click hapa inatupa option ya kutengeneza new file. So hii file tutaita index.html. Okay? Nita click index.html. Yes, done. Tumeshai create. Na kwenye uzuri wa Visual Studio Code na other code editor ni kwamba wanakupa demo code Ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuanza kufanya coding, hata hasa kama ni project ya HTML. Kwa mfano hapa tukitaka kutengeneza skeleton ya HTML unabonyeza shift na hii alama ya mshangao ambayo ipo kwenye namba 1. Then ukiclick enter unapata hii skeleton ya HTML. Nita zoom in kidogo ili uweze kuona vizuri. Yes, there we go. Yes, nadhani unaona hapa sasa hivi inaonekana vizuri. So ukija hapa tunatengeneza hapa ambapo tutaweka labda hapa hii website, I'm just going to use my name, so nitaita RodLine. Okay, yes, RodLine ndo website yetu kwenye title. Okay, title. Yes, then ukishamaliza kuna extensions, kuna vitu tunaviita extensions kwenye Visual Studio Code, na kwa mfano hapa extension ambayo tunayo ni extension ya live server. Tukisema live server ina maana inakwenda kusaidia ku update instantly. Yani kama unafanya changes inakuwa ina update kwenye browser, unaona kwamba kitu gani una code na kinaonekana vipi kwenye browser. So I'm going to show you. Utakuja hapa kwenye extension, utasearch hapa live server. Okay, live server. Nadhani mimi kwangu mimi nimesha install. You see? Hii hapa live server. Ndio maana unaiona hapa. Hapa nikija hapa unaona inaniambia go live. Inaniambia go live na nikihover inaniandikia kwamba click to run live server. Okay? So this is how it is. Kwa hiyo uta install hii live server hii hapa. Ukisha install nadhani pia kwenye defaults huku kwenye settings utaiona hapa. Nikiclick hapa hii live server ina maana itafungua browser. Okay? Ikishafungua browser, yeah, you see browser. Browser hii hapa, na kwa sasa hivi hatuna kitu chochote, kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba hapa pameandika RodLine. Hapa kwenye tab huku juu pameandika RodLine ambao ni ile title ya website ambayo tumeilink huku. Okay, hope you are doing good. Okay, so tutarudi kwenye index.html hapa, tutaanza kuandika some code. Labda hapa tuandike hey hey RodLine, tuone kama inafanya kazi. Naweza nikaandika hivi life is good. Okay, life is good. Inabidi tukija kwenye browser inabidi tukute life is good. Hope nadhani unaweza ukaiona hii hapa life is good. Naweza nika zoom in kidogo. Okay? Yes, you see life is good imeonekana hapa. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba browser na ile file ya HTML inafanya kazi vizuri. Okay? So tukishaona iko hivi na inafanya kazi poa, tutakuja hapa sasa tutaanza ku actual code. Okay? Yes, sasa hapa ndo tunaanza kutengeneza website. Okay? So kuwa na mimi makini hapa, nadhani ndo tunaanza kutengeneza vitu muhimu kwa ajili ya website. Lakini before I go further, tunaweza tukatengeneza styles.css file ambayo itabeba CSS code. Kuna aina tofauti za kulink na CSS ambapo tuna ile CSS ya kulink kwa kutumia inline styling, yani kwamba tuandike styling za CSS humu humu kwenye HTML file, lakini sometimes huwa inasababisha website iwe slow. Kwa hiyo tunazi extend, tunazitofautisha, na jinsi gani ya kuzitofautisha, tunatengeneza extended file ya styles.css. Kwa hiyo ambacho nitakifanya hapa, nitaandika styles.css. You can use any name. Unaweza kutumia jina lolote, lakini extension inakuwa ni .css. Kwa hiyo unaweza kuandika loadline.css, any name you want. So mpaka utumie styles.css, okay? So nita click hapa, tumeshatengeneza folder ya styles.css. The thing that we are going to do again ni kulinki styles.css pamoja na hii HTML. Na hii hapa tunaifanya hapa chini hapa after title. Kwa hiyo utabonyeza link, itakuja link tag hii hapa ambayo nikiclick hapa itaniambia relation to style sheet, h reference, nitaweka hii file ambayo ni styles.css. So hapa nitaandika kwamba styles, nadhani inakuja styles.css. Okay? Yes. Okay, style.css. Kwa hiyo ina maana hapa tukiandika kodi za CSS inabidi zifanye kazi kwenye HTML website yetu. Okay? Yes. Let's go. Let's go. Let's keep going. Yes. Sasa hapa tunaanza kutengeneza website. Ambayo tunatumia kutengeneza website ni hii hapa. Nadhani unaona nimesema nimeitolea Figma. Nadhani pia nitaweka link in the description kwa ajili ya kudownload hii. So kama utahitaji kutumia the same, utatumia hii. So tutakuwa tunatumia hii, tunaangalizia how things are arranged here, then tuna code. Okay? Yes. Okay. So hapa tukiangalia kwenye hii design yetu hapa tuna hii menu hii menu. Kuna logo hapa, kuna hizi links, lakini pia Kuna button. So what that, hicho ndo tunaanza kukifanya. Okay? Yes, tunaanza kukifanya. Kwa hiyo ambacho nitakifanya hapa, yes, okay. Ambacho nitakifanya sasa ni kwamba tutatengeneza, tutaandika comment. Comment unabonyeza control pamoja na alama ya hivi. Let me write for you here. Unaweza control, yani ambayo ni CTRL CT, na kwa CTRL, okay, so CTRL una plus E. Umeona E. Ukiandika hii hapa E ndo kwenye ndo utaweza kuandika comment hii hapa, ndo shortcut ya comment. Okay, so comment tunaweka comments ambazo zinakuwa haziwi executed, yani hazionekani kwenye website, lakini ikitokea mtu amekuja amepata website yetu hii, ana uwezo wa kufanyaje, wa kusoma kwamba tulikuwa tunamaanisha nini. That's why tunatumia comments. Sasa hapa tutaandika navigation link, navigation menu. Okay? Hapa inaonyesha kwamba tunaanza kutengeneza navigation menu. Navigation menu ambayo ndo nikikuonyesha hapa ndo hii hapa hizi how it works, about, partners, how it works, support and buy now. Sasa hizi ndo tunakuja kuzitengeneza kwa sasa, ambazo ndo hizo ndizo navigation menu. Then tunatumia tags za HTML ambazo ni nav, tutasema nav, tutasema nav dot nav navigation menu. Okay, hapa nimeshaandika na class. Ukiandika nav.navigation menu ina maana tushatengeneza class ya navigation. Okay? Yes. Then tukishatengeneza hivi tunakuwa na tuna vitu viwili hapa ambapo kuna logo lakini pia kuna hizi menu. Okay? So ambacho tunakifanya tutatengeneza divs mbili na labda nitasema dot logo. Ukiandika hivi dot logo ina maana umeshatengeneza class ya logo. Hizi classes ndo tunazitumia kwa ajili ya styling. So ninavyoandika kwa mfano class logo, nikiandika hapa kwa mfano class logo, utaona jinsi gani tunatumia hii kwenye styling. So at the end utaona kwamba ni jinsi gani hii inafanya kazi kwenye styling. So don't worry about that, nadhani you will see everything here. Okay? So nikishafika hapa ambacho nitakifanya sasa ni nitaandika hapa logo, labda logo tuiite online. Yes, I'm going to use my logo. Lakini kuna kitu ambacho pia inabidi ukipate hapa, unaweza ukatumia image, okay? No problem to use images. Ukitaka kutumia image kuna aina mbili za hivyo. Unaweza kutengeneza folder kwenye ile main folder ambayo tumeitengeneza, au unaweza kutengeneza folder hapa hapa hapa. Mfano nikija hapa nikasema images, bonyeza enter, okay? Tukija huku kwenye ile main folder ambayo tumeitengeneza hapa, utaona kwamba hii hapa, ina maana ikifunguka utaona kwamba imeongezekea folder ya images. Then nitakuja nitatafuta logo ambayo ni ya RodLine ambayo nitaitumia hapa, ambayo it is somewhere where. Yes, this one, hii ndio logo ambayo nitaitumia. So nitaicopy, okay? Then nitakuja nitaipaste kwenye, okay, tutakuja tutaipaste kwenye nani, kwenye hii nani, hii directory ambapo kwenye images ndo nitaweka image. Kwa hiyo picha zote ambazo tutazitumia kwenye hii website nitakuwa nimezistore kwenye hii folder ya images. So nitapaste hapa hii hapa hii image, then nitaifupisha, nitaita logo. Okay, ili tuweze kuipata kwa urahisi. Yes. Okay. Then nikishamaliza narudi huku kwenye, oh sorry. Yeah, ninarudi kwenye Visual Studio Code hapa. Then kwenye logo ninataka niweke logo ambayo ni halisia, sitaki niweke maneno. So kwenye hii nani yetu ambayo tunatumia hii hapa, wametumia Famino, but I'm going to use online, sitatumia Famino. So hiyo ndio itakuwa ni changes tofauti ambazo zitatokea hapa. So hapa nitakuja nitaandika logo. So ukitaka kuweka image unaandika image attribute source, unaandika source ya image ambapo inatokea. Kwa mfano sisi hapa ipo kwenye images kwenye logo. Kwa hiyo nitaandika folder images, then unaona inaleta hapo logo. Okay? Yes. Yeah. So tukija hapa kwenye browser nadhani unaweza ukaona tulipofikia. Wow. Logo hii hapa, logo hii hapa. Lakini logo kubwa sana, picha kubwa sana. So usijali, tutai compress itakaa vizuri. Okay? So let's go back to Visual Studio Code. Usijali kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo tutatumia CSS kwa ajili ya kutengeneza hizi. Okay? Then Hapa ambacho tutakifanya tena, tutatumia navigation links. Tutatengeneza navigation links ambazo tunazipa pia division yake, lakini pia tunaipa class yake. Ukitengeneza classes ndio zinakusaidia kwa ajili ya kuzipangilia na kuzistyle. So nitaandika kwa mfano dot nav links. Okay. Tutatumia unordered list kwa ajili ya kuandika hizi links. So tutatumia unordered list, then nitaandika listing. Okay, then nitatumia a attribute. Hii a attribute ndo itatusaidia kutengeneza link. Okay? Yes, sorry. So I'm going to show you here what I mean. Kwa hiyo hizi unordered list ndo zinanisaidia kutengeneza hizi how it works, about, partner, support and buy now. So ndo nitakuja niziweke hapo. So without wasting more time, nitakuja nitaanza kutengeneza hizo. Kwa hiyo nitaweka reli kwa sababu hatuna page sasa hivi ya kuweka hapo. Kwa hiyo nitakuja nitaweka alama ya reli, ina maana hii link haitaenda sehemu yoyote, haitafanya kazi. Okay? Then baada ya hapa nitakuja nitaandika how it works. How it works. Okay. Then nitacopy tunazo linki how it works, about yeah, you can see here now what I mean. How it works, about, let me zoom in kidogo kuona kwamba how it works, about, partners and support. Kwa nitacopy mara nne. Okay, nitacopy mara nne. Kwa 1 2 3 4. Okay? So nitakuja, ukitaka copy haraka kwenye Visual Studio Code una select, then unabonyeza shift na down arrow. 1, wow, unabonyeza hivi shift control down arrow. Okay? Okay, how it works. Umeona? Ehe, sema how it works, hapa tusema about us, then hapa tutasema partners, okay, partners, then ambao inakamilisha hapa. Okay, tuangalie kwenye nani yetu hapa, how it works, about us, partners, support. Okay, so hii itakuwa support hii, support. Then hapa tunaweka button, naandika tu button, au tunaweza tukasema hivi listing a. Okay, hii itakuwa ni button sasa. Utaona jinsi tunavyo style utaona kwamba hii ni button. Okay, so hii tunaweza tukaipa ID sasa na button, tutaandika btn ndo ID. Then hapa tutaipa nini? Tutaipa jina ambalo ni, ukiangalia kwenye button hapa ni buy now. Okay, so itakuwa ni buy now. Okay, so we are going back to the browser tuone kwamba tumepata nini hapa hivi. Yes, you see, umeona hizi hapa how it works, about us nimekosea. So hizi hapa zimekuja. I can zoom in kidogo uone. Hizo button ambazo tumezitengeneza kule zinaonekana hivyo huko kwenye browser. How it works, about us, na hii inaonekana hivi kwa sababu sijaweka styling. So we're going to apply some styling ili zikae vizuri mpaka zionekane design hii. Umeona? Design zionekane kama hii ilivyokaa hivi. So don't worry, it is possible, okay? So let's come back here. Yes, turudi hapa kwenye Visual Studio Code. Tuendelee. About us, hapa kuna B, okay? Yes, about us, our partners, that's good. Okay. Sasa kwa hii ambapo tumefikia hii stage, tuingie kwenye CSS ili tuweze kupangilia hii hapa kodi ambayo tumetengeneza hapa iweze kuonekana kama kwenye hii picha yetu kama hivi. Hapa iwe logo iwe ndogo hivi, how it works, about us, partners, support and buy now. Okay? So let's come back here, okay? Kama huja subscribe, please subscribe. Lakini pia kama una swali lolote, ask in the comment section below. Nadhani huwa nawajibu mostly ambao wamenicheck, nadhani wanafahamu how instantly huwa najibu, okay? So let's come back here. Kwa ambacho tunakifanya sasa hivi, tunahamia upande wa CSS ku apply styling ili tuweze kupata muonekano mzuri wa hii hapa. So yes. Aha, nikirudi hapa kwenye index nitaingia sasa styling hapa. Styling ndo tunahamia hapa. Sana sana unaweza kutumia njia hii. Nikizoom out kidogo hapa, unaweza ukabonyeza hapa hivi, hapa ukawa na section mbili. Hapa kuna HTML, hapa kuna CSS. Hii itakusaidia kuangalia classes kwa haraka, lakini pia kufanya changes kwa haraka.
Okay, so you see now. Sasa tukija hapa tunaanza kwanza tunaua default settings za CSS, ambapo nikisema nitaweka hivi, ukiweka hii asterisk ambayo ni alama ya reli kwenye CSS, unakuwa una select kila kitu, yani page nzima ya website una select kwa kutumia hivi. So nitaandika padding kwa sasa hivi, ngoja nikuonyeshe kabla sijatumia hiyo uone. Kwa sasa hivi unaona huku juu hamna nafasi huku juu, lakini na huku kuna nafasi juu na huku kuna nafasi. Ina maana tusipo kill hizi padding na margin ambazo zimesetiwa auto by default na CSS, ina maana kuna baadhi ya sehemu zitatuharibia. Kwa hiyo kuja kwenye CSS huku inabidi kwanza uzikill. Okay? So utasema padding, there is padding 0, okay? Then na margin 0, okay? Margin 0. Na maana tukisema padding 0 na margin 0, hii ina apply kila kitu. Nadhani umeona hizi button zimegusa huku kwenye edge. This is what we need. Okay? Zikishaingia hapa na hii imegusa hapa, then tunaanza sasa kufanyia styling. Okay? Yes. Sasa nitakuja hapa nitasema body. Body ni body tag ya hii website nzima. Yaani kitu ambacho kitakuwa yote. Okay, nitakuja hapa nitaandika font family. Font family nitaisetia hapa. Yes, font family. The font family itakuwa Arial. Hii hapa ndo tutatumia. Yes, yeah, tutatumia hiyo font family. Kwa hiyo yeah, hiyo tuisetie hapo. Okay? Then tukishafika hapa tutaanza sasa kwa style. Tuanze kwenye logo. Kwa mfano tuje hapo kwenye dot nav menu, navigation menu. Okay? So tutakuja hii class ya navigation dot nav menu, navi menu. Okay, navi menu. Ukija kutengeneza nani, ukija kuandika styles classes kwenye CSS unaanza na dot, okay? Naona naanza na dot, lakini kama ni attribute ambayo sio class, ambayo ni attribute kama unavyoona body hatuweki dot. Umeona hapa sijaweka dot hapa. Nikiweka dot ita fail. Nikiweka hizi ambazo ni classes, hizi classes unaona class, class, class. Ukija kuandika class unaanza kutumia kwa kuanza na dot, okay? So kwenye navigation menu nitaandika display flex, display flex. Okay, flex. Okay, now tukija hapa umeona zimekaa flex. Hii imekaa huku, imekaa hapa. Hii imekaa hapa, imekaa hapa. Hii ndio flex. Okay? Then okay, hapa sawa. Then tukishasema navigation display flex, tutasema justify content. Justify content space between, okay? Hii iachishe nafasi hizi nani mbili. Umeona nikiweka justify content space between inabidi iwepo nafasi kati ya hii na hii hapa katikati, ndio hiyo justify content. Okay? Then tuki come back here, tukija hapa ina maana so ambacho tunakifanya hapa ni kwamba justify content ndio inatusaidia ku space kama nilivyosema. Okay, ku space hapa between. Okay, space between hapa ambayo inakuwa hapa ndio inatusaidia as justification content. Okay, so baada ya hapa what next ni kwamba tutaanza kufanyia modification ya nani ya logo ili iwe ndogo iendane na dimension. Okay, so I'm going to show you. Then nikija hapa nitaandika kwamba dot logo image, kwa sababu tumetumia image, nitaenda direct kabisa kwenye image. Then nitasema width, okay, width, then nitasema 100% au okay, tuseme 50%. Hapa unaweza kuwa unaandika lakini pia unacheki kwamba ina behave vipi. Let's say tukisema width 50%, tunaona kwamba width 50% ina play vipi. Umeona imekuwa ndogo. Kwa ambacho tutakifanya, tutaifanya let's say width, let's say 30%. Tuseme 30%, then tunaona how it behaves. Umeona imekuwa ndogo zaidi. So itakuwa nadhani 10% ndo ita behave fairly. I'm really sorry for that. Okay, so tutaweka 10%, okay, logo width 10%. Wow, imekuwa ndogo sana. Yes, tunasema 15% and see, and let's check.
Wow, nadhani imekaa poa zaidi. Okay, so tutasema logo yetu itakaa 15%. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakiongezea hapa, ambapo tuna kwenye navigation menu hapa inabidi tuweke padding. Kumbuka hapa mwanzo tuliua padding, is padding 0, margin 0, lakini ukiangalia hapa pia kwenye website yetu ni kwamba tumezitoa, kwa hiyo website yetu bado inabana huku kwenye pembe huku. So we should add some padding ambapo tuta add top, left, right and down. Kwa hiyo nitaandika padding, okay, tutasema padding, okay, padding, then tutasema okay, naweka hizi, then tutasema padding ziko 2 rem, kwa juu itakuwa 2 rem, kushoto itakuwa 4 rem. Rem ni dimension tu, unaweza kutumia pixel au rem. Sasa tutatumia rem kwa ajili ya kufanya iwe responsiveness kwa uharaka zaidi. Kwa unaweza kutumia rem, pixel, percent, is up to you. Kuna m, rem, zote ni dimensions tu. Unaweza kutembelea documentation ya CSS ukaona zinafanya vipi kazi hizo rem na nani. So tukisema 4 rem, then hapo tutakuja tutasema down itakuwa ni tuseme 2 rem, yes, 2 rem, then down kulia tena itakuwa ni 4 rem. Okay, then tukisave hii utagundua kwamba kwenye website yetu hapa imeongeza space huku na juu imeongeza space na hapa imeongeza space. Then tuje kustyle hizi tuzipangilie hivi, then tuendelee. Nadhani unaona how things are. Kila kitu kinafanyika tu na CSS. Ni very very simple. Okay, hamna changamoto yoyote. Kwa hiyo tukisha style logo, tukahakikisha logo imekaa poa, then tunakuja sehemu ya kustyle sasa hizi hapa. Hii logo ishakaa poa. Tunakuja hapo kwenye navigation links, okay? Then tunakuja kwenye navigation link and ordered list. Okay? Then nitakuja dot hapa pia tunaweza kama utahitaji kutumia comments unaweza kaandika hapo kwa mfano navigation menu, kwa sababu baadaye kodi zitakuwa nyingi, kwa hiyo itasaidia pia kukumbuka. So navigation links hapa tutasema navigate na dot nav links, then unordered list. Okay, unordered list, unordered list ndio hii hapa ul unordered list. Then tuta style kwanza hii, then tutasema display. Okay, tutasema display flexi. Okay, yes, tukisema display flexi ina maana hii itakuwa itapangiliwa hivi. Kwa hiyo nikuonyeshe, umeona sasa hivi zimejipangilia hivi. Tukiweka display flex, baada ya kushuka hivi zinakaa hivi, umeona zinakuwa flex alafu zinaendana na hii logo. Okay, so tukishamaliza hapo display flex, tutasema listing style none, ili tutoe hizo bullet. Sema list style, okay, list style none, ina maana hapo tutatoa bullet. Aha, tukija hapa tukija kwenye browser utaona kwamba bullet hazipo, then imebaki hivi. Inabidi tuziachanishe sasa, tuache nafasi ambapo tutatumia padding. Okay, so nitakuja hapa nitatengeneza tena kwamba dot dot nav links an ordered list then listing. Yaani hapa na target kwamba nav links and ordered list, hii ndo na target list kwenye class, kwenye ku style. Okay, so nitasema unordered list listing style hapa, then nitasema padding hapa, tutatumia sasa padding right, na tunataka iziachanishe nafasi kwenye upande wa kulia. Tutasema padding right hapa, hii padding right tuseme 2 rem. Okay, tukisema padding right 2 rem, tukija hivi umeona imeacha nafasi kidogo, umeona at least imeacha nafasi kidogo. Aha, so hapa kwa mfano umeona hii imeshuka down, tunaweza tukapunguza huku rem ili zikae hivi. Kumbuka muda ule tulitumia hapa tulitumia 4 rem. So tukisema 2 rem hapa, tukisema padding right 2 rem, oh no, 2 rem. Tukija huku kwenye website umeona inabidi huku inakuwa imekaa hivi. Kwa hiyo ukiona kama kuna shida unaweza ka inspect hapa ukaona kwamba shida iko wapi hapa. Kwa mfano tuka inspect hii unordered list yote hii, nadhani unaona kwamba padding ilivyokaa, umeona? Yes, unaweza kaona kwamba padding ilivyokaa. So tunaweza tukasema 1 rem kwa sababu 2 rem naona inazifanya zinani Ziache nafasi kubwa. So tunaweza kusema hapa tubaki ikiwa 4, then tuseme padding itakuwa ni 1, tukisema 1 rem. Okay, still not yet. Okay, kwa hiyo ambacho tutakifanya hapa sasa ni kwamba tutapunguza padding, justify content, nadhani hapa ndo tutapunguza. Okay, so okay, yeah, I have my notes here, nimekuwa nikicheki. Yes, okay. So tutafanya hivi padding, hizo navigation ziweze kukaa poa, ni kwa sababu ya logo. Do you see why? Ni kwa sababu ya logo ndo inafanya hivyo. Kwa hiyo nimeshagundua logo ina take too much space hapa. Ngoja nikuonyeshe. Tuki inspect hapa utaona logo, umeona logo? Umeona logo? Hii logo imechukua nafasi kubwa kutokea hapa hadi hapa. Kwa hiyo ina maana umeona hii nafasi kubwa hii inatumiwa na logo ambayo inasababisha hizi hapa zishindwe kufiti hapa. Okay? Yes, so nadhani tumeshagundua changamoto iko wapi. Kwa hiyo sasa hii jinsi ya kusolve hii shida, hii changamoto, ina maana tunabidi turudi kwenye Visual Studio Code. Tunaweza tukasema kwa mfano padding left tuseme 2 rem ili logo isogee nyuma. Okay? Yes, logo imesogea nyuma, lakini the only way kusolve tatizo kama hizi, ngoja nikwambie, ni kwamba inabidi uhakikishe logo yako kabla hujaitumia iwe na dimension ambazo zinakubalika hapa. So kwa mfano nitacomment hii logo then tutumie text. Mfano nitatumia h2, okay, then tutasema RodLine, okay, RodLine. Yes, tuseme hii ndio logo yetu. Okay, ni kwa sababu sihitaji kuchukua muda mwingi kwa ajili ya kuanza kutengeneza logo, ndio maana nimeona nitoe logo ile ambayo iko haina dimension, niweke hii RodLine. Hii iko na dimension sahihi, ndio maana umeona pia na hizi zimejipangilia kiusahihi. Okay, so kama imejipangilia kiusahihi, ina maana hapa inabidi kwenye padding pia ibaki 4 rem. Okay, ibaki 4 rem kwa sababu tumeshatatua hiyo, lakini pia hapa kwenye padding right tunaweza tukarudisha hiyo 2 rem ili tuwe tuna space ya kutosha, as long as nadhani unaona sasa hivi. Okay, yes, nadhani huku juu kuna space kubwa, so tunaweza tukaipunguza hapa. Hapa nadhani hapa ndio inabidi iwe 2 rem, then hapa iwe 4 rem. Ndio maana umeona hapa tulikuwa tuna nafasi kubwa upande wa juu. Yeah, hapa imekaa poa. Then tutatoa hii mistari, lakini pia tukiangalia ile design yetu, hizi button ni nyeusi. Okay, so ambacho tutakifanya tutatoa hizi mistari lakini tutazifanya ziwe black. The only thing to do that ni hivi. Nitarudi hapa. Okay, nitarudi hapa sehemu ya styling. Okay, nitakuja hapa nitasema dot nav links unordered list list a attribute tag, then nitasema hapa tutasema text decoration none. Hii ndio inatoa mistari, ule mistari hapa imetoka. Then color black. Okay, labda tuseme tuibold kidogo, font weight bold. Okay, font weight let's say bold. Okay, tukirudi sasa hivi utaona, umeona zime bold lakini pia zimekuwa black. Umeona zimekuwa black. Hii hapa ni button ambayo ina border lakini iko ni nyekundu. Umeona hii hapa button nyekundu. So we can do that kwa kufanya hivi, tutarudi hapa styling, tutakuja tutatumia ID. ID ambayo tumeiweka hapa, ID ambayo ni btn. Ukitaka kutumia ID unaweka alama ya reli, then unaandika jina la ID btn. Okay? Tutasema hivi. Then tutasema border. Okay, hii background yake ni red. Okay, tutasema background color, tutasema red. Okay? Yes, let's check. Yes, muona background color imeshakuwa red. Tuiongeze padding ili iongeze nafasi. Then ambacho tutakuja tutakifanya hapa, tutasema padding, tutasema 0 inakuwa 0.5 rem 1 rem 0.5 rem 0.5 rem 1 rem. Tukisema 0.5 inakuwa ni juu, kushoto, chini, kulia. Nadhani nikija hapa kwenye nani utaona inavyokaa.
Umeona imeshakaa vizuri. Sasa hii button tulivyofanya hapo, nadhani umeona tumeshakuja kufanya hivi. Sasa ambacho kimebaki ni hii text iwe white. Kumbuka hapa bado ni black, inabidi iwe white. Okay? So tutakuja tutarudi hapa, tutasema text hapa tutasema color white. Okay, white. Okay, yes, nadhani umeona. Wow, phase 1 done. Umeona kwamba tulishapata kwamba hii navigation menu, lakini pia ikiwa na button ya red tumeshaipata. Okay? Yes, okay. Yeah. We can check our picture image. Yes, tumeshapata kitu kama hiki. Umeona hii hapa tumeshaitengeneza hii. Kwa hiyo inakuwa rahisi hivyo. Inayofuatia ni hii hapa ambayo ni hii hapa ambayo tunakuwa ni organic farming hii hapa with flamingo, then get started. Kuna button mbili, get started na free trial. Na yenyewe pia ni very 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 simple jinsi ya kuimplement hii. So I'm going to show you again. Let's check out. Okay? So ambacho tutakifanya pia hapa ni kwamba tutarudi hapa, tutakuja hapa tutatengeneza section ambayo ni tutatengeneza kwa mfano hapa tutasema header, tutaweka comment ya header, then tutasema section dot header. Ukitaka kuandika class kwa haraka zaidi unaandika section dot header. Sasa before hujaanza kutumia hizi, inabidi uhakikishe kwamba ufahamu kwamba kwenye hii guide yako au hii picha yako una nini na nini. Tukiangalia kwa uharaka zaidi hapa, ambacho tunacho ni kwamba tuna vitu vingapi hapa? Tuna div ambayo ina hii hapa ina carry, lakini kuna div ambayo ina carry hizi ambazo zimekuja kuwa displayed flex. Okay? So ina maana na sisi tukija kutengeneza tutatengeneza the same thing ambacho kina the same concept kama hapa, then tutakuja kupata kitu kama hiki. Kwa hiyo back to hapa tutaanza kusema kwamba labda tuseme dot container ambao ndo div yetu. Okay, main div, okay. Then kwenye div tutatengeneza div nyingine ambayo itakuwa labda tuseme hii ndo content, okay. Let's say dot content. Okay? Yes, kwenye content hapa ndo tutaweka yale maneno. Kwa hiyo tutasema h2 hapa tutaweka yale maneno. So maneno yenyewe ambayo ni haya hapa. Haya, organic farming remedy and with flamingo. So nilikuwa nimeshayaandika somewhere hapa. I'm going to copy. Nitacopy hapa then nitapaste hapo. Okay. Yes, organic farming remedy with. Okay, yes, let's copy this. Okay. Tutacopy hii hapa, then hapa hivi kwenye where hapa kwenye h2 hapa tutapaste hapa. Okay. Then tutakuja tutaweka na p tag, okay? Yes. Okay, tutakuja hapa tutaweka p, the paragraph ambayo paragraph tunaweka hivi, then nitacopy hiyo paragraph, okay? The good thing ni kwamba nilikuwa nimeshaiandika somewhere hapa, so nitacopy paragraph, okay? Tutaikuja tutaiweka humu kwenye paragraph, okay? Control V. Tukija kwenye website yetu tutaona hicho kitu. Umeona hizi hapa, nadhani umeziona kwamba tuko na organic farming, lakini pia tuna hii hapa kama ilivyo hapa hivi. So ambacho kinafuata ni kuanza kufanyia styling. Tunafanyia styling zionekane design hii. Okay? So ambacho tutakifanya, tunarudi pia kwenye CSS hapa, tuendelee tuweke na ile div ya pili ambayo itabeba button. So naweza nikatengeneza hapa kwamba main div.btn, okay, dot bit button, then hapa nitaweka button 1.btn1 button 1, okay, ambapo button 1 tutaiwekea hivi, ambapo itakuwa ni kule imeandikwa get started. Kwa unaangalia hapa, naangalizia hapa, okay, get started ndo nipo hapa. Hii tumeshaiweka, hii tumeshaiweka, hii tumeshaiweka, bado ku style tu, nadhani umeweza kuziona. Tumeshaiweka hii, tumeshaiweka hii, bado kuzipangilia. So nikija hapa tena, kwa hiyo nitaandika get started, get started, alafu tutatengeneza button 2 ambayo itakuwa ni .btn2, okay, ambayo itakuwa ni tunatumia a tag. Nikiweka alama ya reli inakuwa hii button haifanyi kazi. Ukiwa na link ndio naiweka hapa. Button ya pili ina maneno ambayo yanasomeka start free trial, okay? Start free trial. Okay? Nadhani hizi ziko capital. Yes.
Yes, free, not free trial. Tukija hapa tutaona hizo button mbili, kuna get started, kuna start free trial. Kitu ambacho kinafuata sasa ni kuanza kufanya styling ili tuweze kupata kitu kama hiki hapa. Everything is possible, tuweze kupata kitu kama hiki. Okay? Yes, let's go back. Ngoja tuje hapa. Tuje hapa kwenye nani. So tutakuja hapa tuta comment kwenye CSS, tunahamia upande wa CSS sasa hivi. Tunahamia upande wa CSS sasa, ambapo hapa tutakuja kucheki kwamba jinsi gani sasa tunatumia styling kwa ajili ya nani. Okay, I need to check something here, don't worry about that. Okay. Yes, let's keep going. Okay, kwa hiyo ambacho tunakifanya sasa hapa ni kwamba tunahamia hapa kwenye CSS. Okay, where? Tuta comment hapa, tutaandika labda button. Okay. Hapa tutakuja kwa style kwamba header, style header. Okay, style header. So tukistyle header tutaanza na container. Okay? Yeah, everything is going cool. Nadhani pia unaona how things are, okay? Tunakuja sehemu ya container hapa ambapo kwenye container tutasema dot container, ambapo tutakuja tutasema tutaanza na container. The thing ambacho tutakifanya kwenye container tutasema padding. Kwanza tunaanza na header. Umeona hii header tuipe background color. Ukiwa kama umegundua ni kwamba kwenye ile nani kwenye hii sheet ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuangalia hapa, hii kuna hii background color hii. Kwa hiyo tutaanza na hiyo hapo. So tutasema dot header, okay, dot header background color is equal to hii hapa. Hii ndo kodi, color code ya hii rangi, So mtu anaweza kusema nimeitoa wapi hii rangi, color code yake ndio hiyo hapo. So tukija hapa utaona tushapata hiyo background. Tunaendelea kustyle, okay? Tunaendelea kustyle. Hiyo ni header, okay? Then tunakuja container, tunakuja dot container, okay? Tukija dot container tunasema padding tuseme 6 rem, 6 rem. Nikisema 6 rem namaanisha kwamba tuweke padding both sides. Umeona kwamba huku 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 imekaa poa, umeona, na tushaanza kuelekea kupata kitu kama hiki. Umeona kitu kama hiki, umeona padding hii huku juu huku huku. So hicho ndio tunachokifanya hapa. Then tunarudi pia hapa kwenye Visual Studio Code, tuendelee. Okay, hapa tutasema container padding 6 rem. Then tutakuja hapa tutasema content to align content. Sasa kuna hii class ya content hii hapa, content ambayo inabeba hizi h2 na paragraph. Then tutasema dot content, okay, dot content tutasema text align center, tutazi align center, okay. Then tutakuja tuendelee kidogo, then tuseme dot content, okay, content, okay, dot content h2, tuseme h2, font size tuseme 80, font size, okay, font size 80 pixel, okay, yes, font size not 380 please, 80 pixel. Then tuseme tuipe color ni white, color ni white kwenye kutokea kwenye hii nani, kutokea kwenye hii hapa, unaona color yake ni white na font ni kubwa kidogo, kwa ndio maana nimeweka 80. Okay, then tuje ya content paragraph dot content, okay, dot content paragraph, okay, ngoja nisogeze hapa. Then content paragraph na color yake pia ni white, color white. Okay, yes, color white. Okay, there. So tukija hapa nadhani utagundua kwamba tumesha make changes kubwa. Umeona tuna hii hapa organic farming hii hapa with hii hapa, then hii hapa imekaa hivi, na ambacho kimebaki ni hizi button zikae hapa. Okay, so unaweza kacheck kwenye hii design yetu kitu kama hiki, hizi hapa zilivyokaa, Then hizi hapa zilivyokaa. Na hii hapa width ime nani? Kwa hiyo tukisema tukitaka hii width ikae huku chini tunaweza tukaongezea nani hapa. Hapa tumeweka 80, tukisema 90, basi itashuka chini. Yeah, umeona organic farming rained with Famino. Umeona? Umeona tukija hapa, yes, with Famino, yes. Yeah. So tuje hizi button tuziweke hapa. Okay? So ambacho tunakifanya kwenye button, tutakuja hapa sehemu ya button. Okay, tutasema .btn ambayo ni class hii hapa ya btn, hii hapa btn, then tutasema text alignment, text align center. Okay, then hapa tutasema display flex. Okay, display flex. Okay, sawa. Then tutakuja tutasema padding left 35%. Padding left tuipe 35%. Okay, 35%. Okay, then tuseme margin top ili isigusane isifike juu pale, isigusane na mstari wa juu. Tuseme margin top tuweke 2 rem. Okay, yes, then tuseme gap between ya hizo button mbili, tuseme gap between hizo button mbili iwe ni 5 rem. Okay, yes, okay, let's check. Ngoja tuone tumefikia hapo. Wow, umeona button hizi hapa, hii hapa, hii hapa. Tushafanya hivi. Sasa ambacho kimebaki hapa, tuziwekee hii hapa get started iwe na border, afu hii iwe na nani? Iwe na background color white. Okay? Yes, so ambacho tutakifanya hapa, tutarudi hapa hapa kwenye Visual Studio Code. Okay? Tutarudi hapa, then tutaanza kuzi style hizo. Then nitakuja sehemu ya button A, tunasema b.btn button A kwa sababu zote zina attribute ya A. Tutasema text decoration ili tutoe mstari ule mstari, text decoration none. Okay, border radius, border, okay, tuseme border itakuwa ni 1 pixel solid white kwa sababu ile ina background ya nani, background ya white, border ya white, solid white. Okay, tumeipatia hapo. Then padding ya hizo nani, kabla sijaweka padding, ngoja nikuonyeshe kwa nini tunaweka padding. Ngoja nirudi. Umeona hizi hapa, lakini zimegusana hizi, yani hizi border zimekaa hapa. Kwa hiyo ndo naweka padding hizi ili ziachanishe nafasi hapa. Ndio maana nataka niweke padding. Ndio maana nimeona nikuonyeshe kwanza. Nasema padding, tutasema 0.0.5 rem, then 1 rem. Okay? Sasa kusema hata 2 rem, it's not bad, 2 rem. Okay, then 0.5 rem, 2 rem. Na maana nikiweka hivi hapa naweka 5. Nikiweka kwamba 0.5 hii ni ya juu, hii ni kushoto, hii ni chini, hii ni kulia. Okay? Then tukishasema hivi, yes, tuseme color. Tukisema color ina maana color ya maneno, color itakuwa ni white. Ukiangalia kwenye design yetu hapa kwamba color hizi button ya maneno ni white. Kwa tukija huku kwenye nani yetu umeona tushapata hizi button mbili, get started na start free trial. Lakini hii ina background ya white. Okay? So inabidi hii ibaki hivi, hii ina background ya white kulingana na hapa. Umeona? Hii ina background, hii haina background, ina background ya white. So tutakuja tutafanya hivyo. So nitakuja hapa nitasema, tukirudi hapa, tutakuja tuseme dot button 2 dot btn2. Hii btn2 nimeitoa hapa, hii button 2, hii btn2, then tutasema a. Okay, a tutasema background color is equal to white. Okay, then color ya maneno sasa, kama unaikumbuka ni hii hapa. Ukiangalia hapa background ni white, lakini color hii ya start free trial ni rangi kama hii hapa. So ambacho tunakifanya pia hapa ni kwamba tutakuja tutafanya hivyo kwamba .btn hii hapa, hii hapa, hii hapa. So tukirudi hapa kwenye preview, yes, you see tuna start free trial, start free trial. Nadhani hizi button zimeshakaa kama hizi. So tunaweza tukazipandisha tukaziongezea padding top hapa, margin top ilikuwa 2 rem, kwa tuongezee iwe 3 rem, tuone inakaaje. 3 rem imekaa poa. So nadhani mpaka sasa hivi unaona hii hapa, hii layout ya HTML imeshafanana na hii hapa.
You see? So at the end unajikuta na design hizi nani nyingine mpaka unatengeneza website ambayo iko poa. Okay? So thank you for today. Mimi kwa leo naishia hapa. Nadhani mpaka hapo umejifunza mambo mengi, lakini ukihitaji tumalizie hii video unaweza kuwasiliana na mimi ukachangia chochote then nikakuelekeza vizuri zaidi. Kwa sasa hivi nitaka ni uone kwamba ni jinsi gani unaweza ukatumia CSS na HTML pure ukatengeneza kitu ambacho ni realistic kutoka kwenye UI UX designs kama hii ya Figma. Okay? So nadhani unaona hii layout hii hapa Flamingo is how it works pamoja na hii hapa tumeweza kuitengeneza kwa kutumia HTML na pure CSS bila kutumia framework yoyote. Kwa hiyo nadhani unaona. So thank you very much. Source code ya hii hapa, hii project nitaiweka kwenye link in the description. Kwa ukihitaji kama unataka kudownload unaweza kudownload kwa ajili ya matumizi yako. I really thank you very much for today. Let's meet into another video. Kama kutakuwa kuna kitu chochote unataka kutoa maoni, changamoto, please comment in the section below. Unless otherwise, have a nice day.